Labda ukitaka kufanya kazi na mchezaji, kitu gani unazingatia hasa?
Vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza performance base, cha pili discipline, lakini cha tatu ni lifestyle. Lifestyle maana yake ndani kidogo ya uwanja na nje zaidi ya uwanja. Yeah, hivyo ndo vigezo vyetu.
Nje ya uwanja unaangalia gani?
Kwenye lifestyle nahisi huu ndio upande ambao ni mkubwa zaidi hata hivyo vingine, kwa sababu mimi naamini lifestyle ya nje ndio ina determine performance ya ndani. Nitakupa mfano. Utaenda labda Singida kuangalia mechi ya Najim, utaambiwa Najim mchezaji mzuri sana lakini mlevi sana. Umeona? Angeacha ulevi atafika mbali. Umeona? Ama unaenda unaambiwa Zawadi Mauya mchezaji mzuri sana lakini akai kambini, yeye kutwa kukesha baa au maclubs au nini, unaona? Kwa hiyo unagundua kwamba to increase performance kuna vitu vya nje inabidi avipunguze. Kwa hiyo na ndio maana sisi ukituangalia we can take a long time kumapprove mchezaji kwenye kampuni yetu, kwa sababu lazima hivyo vitu vitatu viwe kwenye green tick vyote. Tutamfuatilia mchezaji ndani na nje ya uwanja, kwa maana maisha yake ya nje huwa anaishi vipi, is he humble, anapumzika vya kutosha, ana malezi mazuri, hatumii vilevi vya kupitiliza, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo tunaangalia, ambavyo kimsingi hivi vitu pia vinajenga discipline ya mchezaji. Kwa hiyo unaweza kusema mchezaji ana nidhamu, lakini ukiangalia lifestyle yake ndio inamshape awe vile. Yes.
Kuna mchezaji yoyote labda katika kupambana ili awe kwenye system yako ya management alishawahi kufaulu viwili, cha lifestyle kikawa kimemshinda na mkaamua basi tu?
I'm sorry, kwenye wachezaji wetu Mashujaa nimemsahau Abdul Malik Zakaria, center back wa Mashujaa. Ndiyo, nitakupa mfano. Lakini sio kwamba tumeshindwana naye. Unajua kuna situation inatokea, management mnamuelewa mchezaji, lakini mnasema kwamba hatujashindwa kumshape mchezaji na mnaona potential yake. Tuna mchezaji anaitwa Ismail Mwesa, yupo Geita Gold sasa hivi. Wakati mimi namtaka Ismail mimi namwangalia zaidi kwenye mpira, kwenye performance, kwenye mechi. Is one of the top wingers nchi hii ya Tanzania, I'll tell you. Yaani ukiongelea mawinga wazuri nchi hii, Ismail Mwesa. Lakini kila mtu alikuwa ananiambia yule wewe unampenda, lakini yule ana matatizo, yule mlevi, starehe. Ehe. Mimi nikamuita Ismail, nikamwambia I need to kukusaini kwenye kampuni yangu. Lakini nasikia hivi na hivi, wananisingizia. Naambia no, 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 hawakusingizii. Achana na hayo mambo, tutafanya kazi vizuri. Akaniambia sawa. Mimi nilimpa mkataba Ismail wakati ndo naenda sasa kumfuatilia. Imagine, unaona eh? Kuna siku alisajiliwa Mashujaa. Ismail alikuwa na difference kidogo na kocha Bares kwenye mambo yao huko. Kuna siku alicheza akafunga goli. Alivyofunga goli alivua jezi. Unajua timu za mikoani zilivyo, mechi wakishinda ni kama hawapandi basi lile, wanatembea kwa miguu kuelekea kambini. Unajua kiwanja hakiko mbali sana na ehe. Kwa hiyo alivua jezi akaenda kwenye kituo cha bodaboda akawatupia ile jezi, akawaambia mwambieni kocha wenu mimi ni nani.
Umeelewa? Yaani sasa watu wote wanamuimba Muesa, Muesa. Unajua tena kamwambieni kocha wenu. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Leo kafanya assist, leo kafunga, kesho anakaa bench. Tena siku nyingine hayupo kabisa kwenye lineup. Ikabidi nifuatilie. Lakini walivoniambia mimi Mashujaa na nikarelate na ukweli wa vitu, nikasema hawamsingizii mchezaji. Kwa hiyo dirisha dogo lilivyokuja walimuacha. Kwa hiyo nikamwambia Ismail, through me sitokutafutia timu mpaka nione 100% umebadilika. Kwa hiyo kitu ambacho nashukuru, Ismail hakucheza msimu uliopita. Ismail hakusajiliwa timu yoyote. Miezi 6 Ismail alikaa nyumbani. Yaani nilimwambia utalia, utafanya chochote, hahutosajiliwa mpaka ligi iishe. Lengo ni moja tu, yani kwamba uone uchungu wa kutocheza, wa kukaa nyumbani ili kubadilika. I had to put hiyo adhabu ionekane kwamba anabadilika. Lakini hapa navyoongea na wewe, Ismail swala 5, Ismail pombe hanywi, Ismail, umeelewa eh? Kwa hiyo amerudi kwenye shape na sasa hivi anacheza ligi kuu Tabora United.
Wakati umempa hiyo adhabu, kama management mlikuwa mnamsaidia kwa namna moja ama nyingine kuishi miezi 6 bila kuwa na pesa.
Of course, hiyo tuna strategy sisi. Mimi uzuri wangu mimi sifanyi kazi kwa maana ya kupata kipato, yani cha kuendesha maisha yangu. Mimi na maisha yangu na biashara zangu kama unavyoziona pale kwenye display, yale mimi ndo maisha yangu. Kwa hiyo kwa sababu napenda mpira na nimesomea kidogo na nina passion, so this is what I'm doing. Kwa hiyo pesa mimi kumlisha mchezaji wangu ama kumsaidia siwezi kukosa, obvious. Yeah. Kwa tulikuwa tunamsupport kwenye basics, lakini tulikuwa tunajua lengo letu pia ni nini. Yeah.
Kama meneja wa wachezaji, na tumeshuhudia kuna baadhi ya mameneja wanafanya vizuri na wachezaji wao huko kimataifa zaidi, wenye wachezaji wao wakubwa, kina mameneja kina Ronaldo, kina Lionel Messi, kina nani. Kwako nani role model? Meneja wa mchezaji gani?
Wengi huwa wananiita Mendes. Kwa hiyo of course marehemu Rio Mayola was my favorite, lakini Jorge Mendes kwa maana ya jinsi anavyofanya management yake mimi huwa napenda sana. Jorge Mendes ni wale aina ya managers like a father, yani ni kama baba. Unajua Ronaldo huwa anasema Jorge Mendes sio agent wangu, ni baba yangu. So labda anahisi umri alivyo, lakini ana shape wachezaji kama watoto wake. Yeah, na ndio discipline ambayo obvious sisi tunafanya. So Mayola was my favorite, lakini my role model ni Jorge Mendes. Yeah.
Kuna hizi klabu ya kubwa Simba, Yanga, ni moja kati ya klabu ambazo mara nyingi watu wanasema klabu kama Yanga ni kubwa kuliko mchezaji na nini. Wewe umeweza kufanya nazo kazi. Kuna ugumu kiasi gani kufanya kazi na hizi klabu? Kwa sababu unaweza ukapeleka, mimi nataka mkataba wa mchezaji wangu uwe na vipengele hivi na hivi na hivi, lakini wao wakasema hapana, sisi as Young Africans tunataka mkataba wetu uwe hivi na hivi na hivi kwa mchezaji wako. Na ukiangalia ni ndoto ya wachezaji wengi kucheza Simba na Yanga.
Yeah, factors ni nyingi, lakini ukiconsider yote hayo kuna guiding policies za hizi club. Hizi club za Simba na Yanga zina policies kabisa ambazo bodi ya wakurugenzi ama kamati za utendaji zishapitisha, ambazo zina entail kwenye foreign na local players. Kwa hiyo you can imagine jinsi gani ni ngumu kubadilisha baadhi ya policies. Kwa hiyo ugumu unakujaga hapo kwanza. Nitakupa mfano. Mimi naamini kwa quality ya mchezaji wangu fulani, nataka apewe gari, apewe nyumba, umeelewa? Sasa policy haziruhusu. Kwa hiyo ni changamoto nyingine, unaona eh? Lakini nitawashukuru sana Management zote mbili. Kwangu mimi changamoto ya policy kiukweli haijaniathiri. Nitasema ukweli wa Mungu kabisa, haijaniathiri kwa sababu ukienda Simba wana policy ambayo wachezaji wa ndani hawalipiwi nyumba, lakini wapo wachezaji wangu ambao wanalipiwa nyumba. Kuna policy ambayo mchezaji wa ndani hapewi gari, yupo mchezaji wangu ambaye amepewa gari. Same applied to Yanga. Kuna policies ambazo wachezaji wa ndani hawafanyiwi, lakini wanajaribu kuwa flexible na mobile according to market yenyewe inavyoenda. Unajua kuna policies ambazo ukiwa rigid nazo zinaweza zikakuharibia soko lenyewe linavyoenda, soko lenyewe la mpira linavyoenda. Soko linabadilika na wao sometimes wanakuwa flexible kutokana na mahitaji yetu. Lakini sio tu application yake inafanyika kwa kila mchezaji. Kuna entries tofauti. Kuna entry ambayo mimi naweza nikapiga magoti iingie, lakini kuna entry ambayo watu wananitafuta nilipo, Carlos uko wapi, you know.
Wewe unasimama unasema
Kwa hiyo kwenye entry ambayo tunakuwa very humble, tunakuwa calm, hiyo uwaga tunakubali whatever that is in the policies tunakubali. Mfano entry ya Hussein Kazi Simba, kwanza tulivyopata approval wote hatukuamini. Kwa hiyo ilibidi tu abide zile policy. Lakini leo ukiongelea extension ya Bakari Mwamnyeto Yanga, extension ya Kibu Simba, ni
Shabalala soon as possible tutaanza kusikia mambo mengi.
I don't know. I don't know. Umeona? Kwa hiyo hizi zote ni extensions ama transfers ambazo kimsingi sisi tunazichukulia kama huge transfers. Kwa hiyo pia sisi kama management sio easy kuzifanya. Yeah.
Kuna maisha baada ya football. Wachezaji wako unawaandaa vipi kuwa na maisha haya? Tumewashuhudia baadhi ya mastaa walikuwa na majina makubwa zamani, lakini kwa sasa hivi sometimes wengine wanashindwa kuafford hata hela ya nauli kwenda sehemu nyingine yeye mwenyewe kuishi.
Sisi kwenye kampuni tuna mtaalamu ambaye ndo anadili sana na sports management and psychology, Mr. Gideon, ambaye anatusaidia kwa psychologize, kwa maana ya situations zikitokea how to handle, lakini pia maisha ya baadaye kuishi bila mpira, unaona eh? Lakini pia uzuri, mimi ni business consultant by profession. Mimi ni business consultant. Kwa hiyo kwenye upande wa biashara huwaga mimi nakaa nao na wa consult. Lakini hivi vitu sio baada ya mpira, hivi ni vitu within mpira wenyewe anavyocheza. Kwa hiyo the building of the future ni sasa hivi. Chochote ambacho anakipata lazima I invest on the future base. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wachezaji wangu kiukweli wana vitu ambavyo wanasema, yani unaona kabisa huyu haendi kuwa kocha. Haendi, unaelewa, unajua kuna hiyo mentality kwamba akimaliza akawe akasomee leseni yake sijui class B awe kocha, unaona eh? Yani najua kabisa kuna mchezaji wangu mmoja kesho kuna mtaa tutapita tutasema hivi Mohamed Hussein Zimbwe Mall, umeelewa? Au kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa klabu ya Simba au Yanga, one of the sponsors ni kampuni ya mchezaji wangu, umeona eh? Ndio kitu ambacho mimi nawajengea wachezaji wangu, lakini namshukuru Mungu kiukweli, wachezaji wangu wanapata riziki, wanaangalia maisha, wanajijenga. Yes.
Katika haya maisha ya kusajili wachezaji kwenye timu moja na kwenda timu nyingine, labda kumtoa timu hii kumpeleka timu hii au kuongeza mikataba, kuna situation tunazisikia, labda unakuta mchezaji fulani ana kesi pale TFF. Ishu kubwa ni mkataba wake. Mkataba wake ulioko TFF unasema una miaka 4, mkataba ambao yeye kama mchezaji anautambua una mwaka mmoja au miwili. Situation kama hii ilishawahi kukukuta kama meneja wa wachezaji na ulihandle vipi?
Hapana, mimi sidhani hata kama issue kama inaweza ikatokea. Kwa jinsi tulivyokuwa too profession kwenye kazi yetu, Sidhani kama inaweza ikatutokea.
Unadhani kwa nini huwa inatokea issue kama hizi kwa wachezaji, kwa baadhi ya wachezaji?
Wachezaji kwanza, kabla ya kujibu, kabla sijasahau, ni kuwashauri umuhimu wa kupata wasimamizi. Na sio tu Calpro au sio Mastermind, no. Yani nitahitaji collapse kwa wachezaji wote, watafute watu ambao wanahisi ni potential kwa ajili ya kuwasimamia, ndio ambao au ndo gaps ambazo zinaleta matatizo kama haya. Mfano, kuna club mkataba wake ni wa Kiingereza, mchezaji Kiingereza haelewi. How do you conquer the contract? Huwezi. Lakini pili, unakuta mchezaji ana negotiate na club kwenye simu, wanakubaliana, anatumiwa papers ambazo sehemu za kufill yeye anajua ni majina na signature, lakini pale muda wa mkataba unakuta kuna gap, ile club ndo inajaza pale kwa namba 1 2, umenelewa eh? Yeye hajali so long as wachezaji wengi akili yao, the mentality of a contract ni vitu viwili tu, signing on fee, mshahara. Kumbe kwenye mkataba kwenye vipengele 10 inawezekana signing on fee na mshahara ni 9 na 8. Kuna vitu very basic kwenye contract. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kimsingi unamchagua mtu. Mimi ni business consultant, nimesomea na masters ya business administration. Unapokuja kwenye mkataba ni swala la biashara na kisheria. Kwa hiyo lazima niambatane na mwanasheria, kwa maana I respect the legal part of the contract, kwa maana sijui, lakini naye kwenye biashara ananitumia mimi. Kwa hiyo kama sisi tuna uwezo, mimi binafsi Carlos, mimi naweza nikasoma mkataba nikauelewa nikauconclude, lakini naamini uwepo wa mwanasheria kwenye mkataba. Kwa nini wewe mchezaji huoni umuhimu wa msimamizi ambaye kimsingi anafahamu mambo ya sheria na biashara yenyewe? Kwa hiyo lakini unajua hiyo ni issue moja ya mchezaji, like the club ina take advantage ya mchezaji, lakini pia tuziambie clubs zisikubali kunegotiate na wachezaji. As a professional club, unampigia mchezaji anakwambia sina msimamizi, mwambie bwana, tafuta msimamizi, njoo naye.
Bei ghali. Ukija na msimamizi, ndo pale msimamizi atataka naye apate milioni 5 kwenye milioni 10 kutoka kwa mchezaji.
Kutoka kwa klabu, kutoka kwa mchezaji.
Sasa kama mchezaji anataka milioni 10, si klabu inaweza ikampa, lakini akija mtu wa tatu pale katika ile milioni 10, mchezaji hatakubali kutoa milioni 5, baki na milioni 5. Kwa hiyo atataka ule mtu mwingine naye apewe ya kwake. Kwa hiyo katika 10 na kwa 15.
Basi matatizo yako ya kesi hayatoisha. Hayatoisha. Unajua kupanga ni kuchagua. Umeelewa eh? Na sitaki kuamini kama professional agencies kama zetu zinaweza zikafanya huo upuuzi. Umeona? Mimi nitakwambia kwa evidence. Kitu cha kwanza ambacho sisi tuna consider ni msaada. Kwa mfano, sisi labda tunaweza tukasema tunakucharge Charles Abel 10% ya signing on fee yako. Kwa mfano, signing on fee yako milioni 10, 10% ni milioni 1 kwa mwaka mzima. Hivi sisi kama kampuni tunakaa mwaka mzima kwa ajili ya milioni 1? Kwa hiyo utaiona hii kazi it's more of kusaidia kuliko kupata hicho kipato au kupata faida. Kwa hiyo agencies ama managers ama agents lazima wawe na mentality kwanza ya kusaidia. Kwa sababu mchezaji analipwa milioni 10, unachukuaje milioni 5? Ah, come on. Yani hata calculations haziji. Hata FIFA wenyewe maximum wanaenda mpaka I think 10%. Umeona eh? Kwa hiyo basi hata azidisha to 20% so mbaya, lakini sasa 50%. Mchezaji ambaye anakwenda kulala kwenye mazingira mabaya, anakwenda kucheza katika viwanja vingi so vizuri, anasafiri usiku mchana, alfajiri, hapumziki, alale, wewe unaenda no man.
Na inasemekana mna tabia ya kuchukua mishahara mitatu au ya miezi 4 ya mwanzo au 6 kabisa.
Hizo ni sheria za FIFA, umeelewa? Ni makubaliano kati ya mchezaji na unajua sio kila nchi inasajili mchezaji inalipa signing on fee. Hiyo mjue. Na ni nchi zimebaki chache, Tanzania ikiwepo. Kwa Afrika sidhani hata kama 10 zinazidi. Umeona eh? Ambazo zinatoa signing on fees. Kwa hiyo kwenye circumstance ya club ambayo haitoi signing on fees, agency hela yenu mnapataje? Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna mbinu tofauti tofauti. Ya kwanza kuna ile tutachukua 3 months half of the salary ama whole salary worth, inaongelea ile value nzima, sawa eh? Lakini kuna wenzetu wanalipa, wanaita total package, whole package. Miaka 3 ya usajili wako thamani yake ni bilioni 2. Tutakupa bilioni 2 kwa phase 3 au 2. Manake mwaka wa kwanza tutakupa 1 billion, mwaka wa pili tutakupa 1 billion. Kwa hiyo wewe mchezaji shauri kwenye bilioni 1 mshahara tukupe shingapi? The rest tukupaje? Ndio maana unakuta kuna nchi ukienda wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa sana. Kwa sababu mtu anakwambia kwenye bilioni 1 kila mwezi nipeni milioni 50 mshahara. Lakini inawezekana hata sisi wachezaji wetu hiyo value wanayo, ni kwa sababu wanachukua signing fee na mishahara. Lakini pia kuna uwezo wa kusema msinipe signing fee, mishahara iwe mikubwa, umeona eh? Nitasustain na mishahara. Ndio sasa Kibu Dennis kwa mwezi labda analipwa milioni 100. Ni vile vile tu, ni calculations za whole package ama whole deal package, unaona eh? Kwa hiyo inapokuja issue ya whole deal package, manake sisi lazima tuinvest kwenye salary. Ndio maana tunasema value yetu manake ni mishahara ya miezi 3. Kwa hiyo kama wanakulipa milioni 50, labda sisi tutachukua milioni 20 ya kwanza, milioni 20 ya pili, milioni 20 ya tatu, milioni 60, tumemalizana. Mfano nimetoa, umeona eh? Kwa hiyo hiyo inakuja kwenye circumstances za nchi ambazo kimsingi hazitoi signing on fee. Lakini zipo management ambazo zinachukua signing on fee and yet zinakwenda kwenye salary zina cut. Mimi kiukweli na discourage hiyo kitu, wasiwafanyie hivyo wachezaji. Yaani sijui mimi ujue wachezaji nawajua vizuri. Mimi nimecheza mpira lakini nimemanage mpira, ila pia wachezaji naishi nao yani. Umeona eh? Ni watu, I'll tell you my sister, kwenye industry ambayo ina watu masikini duniani ni football. Yaani ni watu wa hali ya chini, ni maskini wa kutupwa. Ukienda ukavisit familia zao, wazazi wao, yani ni watu wa oehae, unajua eh? Mchezaji huyu asipopewa mshahara au asipopata pesa, kuna mtu anaenda atibiwi, kuna mtu aendi shule, kuna mzazi sijui alipi kodi. Asipotuma yeye pesa kijijini, hatu awali, unajua eh? Kwa hiyo watu kama hawa ni watu ambao sisi tunatakiwa tuwa protect, lakini tuzingatie kwamba wanatakiwa wapate kipato kikubwa, na ndio sisi tunachokifanya kwamba angalau wapate kipato kikubwa waweze kukidhi mahitaji yao na familia zao.
Carlos, tubaki kwa Shabalala hapo Zimbwe, katika maisha yake ya mpira na tangu ulivyoanza kummanage mchezaji huyo, lini Shabalala amekufurahisha na lini amekukwaza mno, na ulifanyaje? Ulimwambia nini?
Mohamed, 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 Mohamed. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Sidhani kama Mohamed mnamfahamu vizuri. Mohamed ni mtu ambaye kama angekuwa amekaa hapa asingeongea mpaka tunaondoka. Yaani vile mnavyomuona sio anacheza nini video zake. That is not Mohamed. Umeelewa? Mohamed ni mtu ni mpole sana. Yaani mpaka Inatokea na kukwaza, sijui yani imekuwaje. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa hata mwezi mzima nikafikiria kitu kama hicho nisikipate kwa Mohamed kiukweli, kwa sababu ni mtu yuko makini, lakini ni mpole, haongei. Yeye ukimuuliza atakujibu. Yani unajua Mohamed mpaka kuna level ya mimi shemeji yangu anaweza akaniuliza huyu mbona haongei? Si umeelewa eh? Yani ni mpole, yani Shabalala ni mpole sana. Yani ni mpole, mtiifu, mnyenyekevu. Yani ni mtu unaweza kusema labda huyu ana shida, lakini ndo alivyo, yani ndo lifestyle yake. Kwa kukwazana na mtu kama huyo kiukweli sidhani anaweza hata kawa kwenye situation ngumu, mimi naweza nikampigia nikamuita njoo, anasema sawa kaka, lakini kuna kitu kama si umenielewa? Ehe, yani ni mtu wa lifestyle hiyo. Kwa hiyo Mohamed unaweza ukatembea naye akatokea tu mtu akamkwapua, umeona? Yeye akareact kwa smile tu kwamba vipi kaka, unataka picha? Haya poa, akapiga picha akaondoka. Yani that is Mohamed. Yani yule ni mtu wa tofauti sana, na sidhani kama kuna mtu anayemfahamu atakwambia tofauti au atakwambia labda tuna shida naye au vipi. Lakini pia ni mtu ambaye anakasirika. Ni mtu ambaye anakasirika. Wewe ukitaka kumjua Mohamed, hata angalia reaction zake za uwanjani. Yaani sidhani kama anaweza akareact, aka overreact. Kwamba imetokea labda kitu akataka labda mpige mtu ngumi au akamsukuma, hakuna. Is a typical humble person.
Alichokufurahisha kwenye mpira? Nakumbuka kuna siku ulishai kupost video, ulikuwa sijui ni German, sikumbuki vizuri, ila alikuwa ni kipindi ambacho wanacheza mechi ya kimataifa na Shabalala aliscore.
Alifunga goli, yes.
Ukiachana na hiyo nilokukumbusha.
Mimi unajua ziko nyingi scenario za kunifurahisha. Mimi Shabalala ana deserve kukufurahisha tu muda wote. Sikumbuki kama anaweza akacheza mechi afu kajihisi kama kakukwaza, unaona eh? Lakini ile nilikuwa kwenye basi, ilikuwa Simba na wale wana jina gumgumu wale wa Algeria wale sijui wa nani watu
Saint Constantine, CS Constantine au Sfaxien.
Sfaxien hiyo away, si ndio? Ehe, nilikuwa kwenye basi, nilikuwa natoka London naenda mji mmoja unaitwa Milton Keynes, unaona. Sasa sheria ya wenzetu ni tofauti kwenye basi. Hautakiwi kwenye loudspeaker, hautakiwi uongee kwa nguvu, hata simu unatakiwa uongee in a very low. Yani kwenye basi inakuwa kama kuna msiba hivi kwa sheria za Uingereza.
Ukimya unatawala.
Ukimwa. Sasa nimefungua app yangu ya kuangalia mechi, naangalia ile mechi.
Umevaa headset.
Nimevaa kabisa headsets na nasikiliza. Alivyofunga ile goli nilipiga kelele. Yaani dereva alisimamisha basi na msaidizi wake yule conductor alinifuata pale. Kuna nini? Kuna tatizo gani? Tulilumbana nusu kunishusha, umeona? Lakini nilikuwa tu mpole, lakini kilichonifurahisha ni Shabalala kufunga lile goli. Lakini sio tu Shabalala kufunga goli. Kwa nini nilifurahi? Unaona hilo kochi ulokaa hilo? Wachezaji wote wanakaa hapo kwa ajili ya targets. Kwa hiyo yeye ana target ya kufunga goli angalau moja kwenye CAF competitions, ana target ya assists 5+ kwenye ligi ya kawaida, umeona, na ana target ya goals 2+. Kwa hiyo amefikisha target yake ya CAF competitions. So I was very happy for that.
Kwa kumbe wakati msimu unaanza huwa unamuita mmoja baada ya mwingine anakuja hapa na set target.
Mmoja baada ya mwingine anakaa hapo kwenye kochi, set target tunaziandika kabisa, tunaweka na ana sign.
Asipofikisha kuna chochote?
Obvious waga tuna Asipofikisha huwa tunamshauri kwamba ita damage mkataba wake unaofuata. Unaona
Wa kampuni au wa timu?
wa timu, kwa sababu kampuni sisi kazi yetu ni kumempower tu mchezaji. Umeona? Juzi wakati Jumamosi nilikuwa natoka nyumbani nikampigia simu Hussein Kazi, niliongea naye 2 hours. Nikamwambia acha tu mimi niongee nimalize. 2 hours. Kumueleza yani kwamba asijisikie vibaya. Haya ndo maisha. Alikuja Benchika, alikuwa anakupa nafasi, umecheza. Amekuja Fadlu akupi nafasi. That is football lifestyle. Umeona? You are a champion. Wewe ni mtu ambaye hakuna mtu asijue. Unajua nimemaliza ile simu, it was like, kaka, nakushukuru sana master bwana. Umenelewa eh? Lakini nitakupa mfano mwingine. Juzi nimekwenda Ruangwa kuangalia mechi ya Simba na Namungo. Mchezaji Anthony Mligo, jezi namba 15, fullback wa Namungo wa kushoto. Yule ni mchezaji wangu mimi, Anthony Mligo. Is a national team under 20 player. One of the top, mfuatilieni Anthony. Lakini mechi ile Anthony alitoa penalty mbili. Zile penalty ya kwanza Simba alokosa, ya pili Simba alopata, ilitoka kwake. Mara kumbuka ile ya mwisho alimdondosha Shomari, Anthony. Kwa hiyo usiku nimeenda hotelini nikawapigia simu wote wachezaji wangu, njooni tukutane tunywe hata soda ni tupige story. Anthony hakuja. Bwana bro, mimi acha tu nipumzike nini. Lakini nilimuelewa kwa nini aliogopa, yani mbele ya bosi. Umeona nimezingua, alafu kwenye mechi crucial kama ile. Kwa hiyo mimi wakati namrudisha mwenzie Najim, nilikwenda sasa nikamuita kwenye gari. Nikamsifia sana, nikamwambia wewe ndio ulikuwa bora. Kwa hiyo ilimfanya arudi kwenye mchezo haraka. Jana akafanya best performance, unaona? Yaani hii kazi ni ngumu. Lakini kitu pekee tunachoweza kufanya sisi ni kuonesha motivation tu. Nilimpigia simu mwingine Agrey Mori, Agrey, wanamuita Agrey Abdulmalik Zakaria. Juzi nikamwambia unacheza na Yanga kesho, umejipangaje? Master, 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 hiyo mechi nitaua mtu. Yanga watufungi sisi. Umeelewa? Mmejipanga vizuri. Anakuambia hakuna cha Dube, hakuna cha nani, you know.
Ikaisha tano.
Lakini nikamwambia Malik, siku ya kesho ndo siku ambayo itadetermine maisha yako kwenye football. Please, no match fixing. Akasema hicho kitu hatuwezi kufanya. Okay. Lakini namba 2 top performance. Akasema sawa. Mechi ilivyoisha akanipigia. Akanipigia yeye. Kaka, kaka tumeloa. Nikamwambia Malik mmeloa, lakini wewe ulikuwa bora. Yaani wewe ulikuwa bora kishenzi. Yaani ulikuwa bomba kaka. Yaani wewe you are my top actually. Akasema nashukuru sana bwana mkubwa, nimecheza vizuri. Nikamwambia umecheza vizuri sana. Unaona eh? Kwa hiyo inatokea issues kama hizo. Mimi kishabiki, mimi timu yangu ni Simba. Mimi waga popote huwa na declare hiyo interest kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Kwenye ushabiki, sio biashara. Unaona eh? Kuna circumstance ambazo unahitaji klabu ishinde lakini against wachezaji wako. Imagine Simba anacheza na Mashujaa, Eric Johora ndo goalkeeper. Unampigia simu Shabalala, unampigia na Johora, mnaongea nini yani? Yaani umeelewa eh? Mimi nilimwambia Eric, na Simba waliwatoa, Mashujaa waliwatoa Simba kwenye FA. Nilimwambia Eric, please make me proud today. Simba wasikufunge. Uwezo wewe wa kuzuia unao. Eric akasema kaka hawafungi goli.
Umeona? Lakini pia naangalia kwenye TV nataka Simba washinde. Umeelewa? Lakini nilimpigia Kibu, nikamwambia Kibu, mbona ufungi? Mbona ufunge Kibu? Mechi ya kufunga kwenu Kigoma lazima ufunge Kigoma. Akasema kaka, mimi leo nafunga, lazima nifunge. Kwa hiyo issue kama hiyo. Umeona? Mechi imeisha, Eric Jola alidaka penalty mbili nakumbuka. So I was happy Eric kadaka, lakini nilichukia kwamba Simba walitolewa kwenye mashindano. Changamoto ya kazi yetu.
Turudi hapo kwa Kibu. Kibu kuna muda anapitia wakati mgumu sana. Kibu afungi. Kibu msimu mzima sasa wanamhesabia siku, siku 300, siku dakika ngapi. Wewe ukikaa na Kibu unamwambia nini?
Unajua uzuri wa Kibu, hiyo statement mpaka aione ni wewe umwambie. Kibu is not a phone person kabisa. Yaani Kibu ni mtu ambaye simu yake anaamini ya kumpigia mtu anayemtaka, akiweka chini kamalizana nayo. Yaani hata masuala ya mitandao, bwana Kibu kuna kitu fulani umekiona, ndo anaangalia. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo kwanza ni advantage moja ya Kibu. Hapati sana distraction ya social medias. Lakini unajua Kibu sio striker. He is not. Kibu ni attacking midfielder ambaye anaweza akatokea pembeni au akacheza juu, lakini leo timu haijafunga, huwezi directly ama 100% ukasema bwana Kibu Dennis hajafunga. Umeelewa eh? Lakini pili, mimi mtoto waga namwambia kila siku, wewe una goli moja msimu mzima, kwa nini hivi vilabu vinakupigania? Manake thamani yako unayoifanya inatosha. Sawa eh? Work rate. Leo hata ukienda top clubs duniani, hata hizi Yanga na Simba, kipimo cha management na referees na bench la ufundi, sorry, ni work rate. Umeona vile vitu wanavaa wachezaji, zile ni work rates, kwamba amekimbia kilomita 12 kwenye mechi, zile ni work rate. Kwa hiyo ukiangalia work rate ya Kibu Dennis on contribution kwa ushindi ni kubwa kuliko hata kufunga. Lakini pili, uchezaji wake, the type of play. Kibu ni mtu ambaye atarudi chini, atakaba katikati, atakaba, atakimbia. Kwa hiyo mpaka hilo goli lako lipatikane, yeye mwenyewe kwanza yuko hoi. Umenelewa? Kwa hiyo huwezi 100% ukamuongelea kwa nini afungi, ingawa inamuathiri pia, unajua kwamba naingia napata chances sifungi. Atakwambia kwamba msimu huu, mfano msimu huu anataka afunge magoli mengi, kwa hiyo anapata magoli, tunashukuru.
Ingine hapo kwenye issue ya Mwamnyeto. Mwamnyeto wakati anaongezewa mkataba imesha lini?
Tulishafanya extension iliyoisha lile. Mwamnyeto ameongeza mkataba miaka 2 Yanga.
Mwaka jana
Ndio nasema kipindi ndo anaongezewa sio mkataba. Mwamnyeto alikuwa ametoka, alikuwa anapata
alikuwa na ups and downs, familia, baba anaumwa.
Sana.
ilikuwaje issue ya mkataba, yani alipanda au ndo akashuka zaidi?
Mimi nitakwambia ukweli. Sema tu sisi sio watu wa social media kama hivyo ninavyokuambia. Katika value ambayo ilisumbua defenders msimu uliopita, Mwamnyeto was a top defender. Simba walikuwa na muhitaji kwa gharama kubwa, Yanga walikuwa wanataka waendelee na extension yake kwa gharama kubwa. Lakini klabu nyingine kama mbili, mpaka Faraba, sisi tulipata ofa ya Faraba. Ofa yao tu ilikuwa mbuzi, ilikuwa ndogo, unaona eh? Kwa hiyo I will tell you, Mwamnyeto kasajiliwa kwa thamani kubwa sana. Yaani imedouble kila kitu. Na kwa Yanga Mwamnyeto ndio highest paid local player. Highest paid local player. Kwa maana mshahara wake hakuna local player anayemfikia. Yeah.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tulikuwa na Carlos Sylivester, Carlos Mastermind, tukipiga story mbili tatu kuhusiana na namna ya kuwa manage wachezaji. Tunasikia tu siku zote wachezaji wana mameneja, lakini kazi gani wanafanya? Tumeweza kumsikia Carlos akitupa brief ya nini huwa anafanya kwa wachezaji wake, kina Shabalala, kina Mohamed, kina Mwamnyeto na wengine wengi ambao ameweza kuwataja, kina Kibu Dennis hapa. Ulikuwa na mimi Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Charity James na yeye alikuwepo hapa akitufanya tukaonekana vizuri na mkatusikia vizuri. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja pia na website zetu.